Kuna mazungumzo ya kuzungumza mtu na mumewe, kuna mazungumzo ya kuzungumza mtu na baba yake. Yote mazungumzo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akakata moja kwa moja, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, taqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na mseme maneno ya haki. Kila pahala pana maneno yake ya haki. Ndani ya swala kuna maneno yake ya haki, nje ya swala kuna maneno yake ya haki. Kuzungumza mtu na mkewe kuna maneno ya haki. Leo unamkuta mtu anamwambia mkewe, mie bora mtu anipigie mke wangu kuliko kunipigia mbwa wangu. Hayo maneno ya haki kweli hayo? Yatakuwa maneno ya haki hayo? Na mke anacheka, yamekwisha mume wangu amekupigia mbwa wako eh. Kumbe na yeye ndo mbwa kuliko mbwa yeye. Kuna hatua gani baada ya mume kusema haya? Kuna hatua gani mume haswali, wewe ukawa unacheka naye tu, halafu unalala naye, umechukua hatua gani? Lakini hawe hana pesa tayari ushafika. Leo wiki ngapi hajanipa kula. Wewe ulichokiona kula tu. Swala je? Unacheka cheka naye kwa kuwa vipi? Ukifua nguo zake unakuta 10,000. Kimya, nitatia kwenye upatu hiyo. Kuna upatu wa motoni umeusahau? Au unafikiri hakuna upatu? Nitatia kwenye upatu hiyo, alhamdulillah. Na la niulizi. Na unapata jahili anakuambia, wewe ukikuta 10,000 ngapi? Wewe chukua tu. Chukua ubwerere tu. Hey, jambo mume wangu ana buguza, lakini haswali huyo. Hamuuzi, hakuudhi wewe unavyohisi, lakini anamuudhi Mungu. Na kwa nini wewe asikuudhi kama muumini? Hebu tuulizane, maudhi ambayo anafanywa Mungu, wewe usihisi maudhi, wewe utakuwa muumini? Si muumini. Mke haswali, mume unacheka na wala huna hamu ya kumfundisha hiyo swala. Kakwambia sijui, akaujui basi. Kwa hivyo huna hamu hata kumfundisha swala inaswaliwa vipi. Watu hawana hamu hata kujifunza yale ya Allah. Leo watu wameota suguru kwa kujifunza kupiga ngoma. Suguru za mikono, ngoma hiyo. Wana suguru kwa mabao. Madrafti sasa hivi yameenea tele. Unaambiwa kama hamna ajira, tutakuleteni ajira. Mnakuja tahamaki mtu ajira, mnaletewa bao maskani kubwa linateremshwa, mtu anakuja na gari lake, bonge la gari, na mtu wake wa mjini anambia wacha tuwapelekee kera mwale. Linaletwa kera hapo, mnajichekea vijana. Hapa kidogo japo kama hatuna ajira, lakini hapa ushatuzimua hapa. Kwa hiyo vijana washaletewa kera, mwanacheka, wameletewa na television. Kwa hiyo wanaona basi, wasema bwana ungetuletea na deki. Fanye fanye utuletee na deki. Vijana wanaletewa na deki, wako pale wanajichekesha, kazi yao kutia michezo ya kihuni basi. Wanayasahau maisha makusudio, michezo ya Nigeria sijui michezo ya wapi sijui. Kila wakati watu wanaviomba vile vita, wanavitizama vita kila wakati. Mnaomba mabalaa, alafu yakija hapa mpige kelele. Mnaomba mabalaa. Vile mnavyoishi ndio mnavyotaka maisha Mungu akupelekeni, tunasema.